USIKUMBUKE ya zamani ameshapita, Bwana Mungu ameshakushindia. Kumbuke yeye amekuona wa thamani, anafanya njia pasipo na njia, yeye Bwana.
Yeye mwema anatuongoza katika yote twafanyika washindi.
Oh, ye Bwana.
Yeye mwema anatupenda, Madhambi yetu anatusamehe.
Anatupenda. Ye Bwana.
Yeye Bwana anatuponya, Hakuna neno lililo gumu kwake.
Anatuponya.
Usiogope mtumishi wa Mungu, Bwana Mungu ndiye aliyekuumba. Atamimina maji juu yako, vijito vya maji mahali pakavu. Mambo ya kale yameshapita, na wewe leo ni kiumbe kipya, e Bwana.
Yeye mwema anatuongoza katika yote twafanyika washindi.
Oh, ye Bwana.
Yeye mwema anatupenda, Madhambi yetu anatusamehe.
Anatupenda. Ye Bwana.
Yeye Bwana anatuponya, Hakuna neno lililo gumu kwake.
Anatuponya.
Bwana Mungu ananiona wa thamani, mambo mapya kwangu atatenda. Dhambi kwa heri, ujinga kwa heri, wokovu karibu, naenda na Yesu. Dhambi kwa heri, ujinga kwa heri, wokovu karibu, naenda na Yesu, yeye Bwana.
Yeye mwema anatuongoza katika yote twafanyika washindi.
Oh, ye Bwana.
Yeye mwema anatupenda, Madhambi yetu anatusamehe.
Anatupenda. Ye Bwana.
Yeye Bwana anatuponya, Hakuna neno lililo gumu kwake.
Anatuponya.
Haijalishi unapitia katika mazingira gani kwa sasa, huyu Mungu aliyekuumba bila wewe anafanyika kuwa msaada mkubwa katika maisha yako. Machozi uliolia miaka mingi anayafuta. Umaskini uliodumu nao muda mrefu anauondoa. Magonjwa, ziki, tabu mbalimbali anao uwezo wa kuviondoa. Angalia yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, akajaribu kila njia kupata tiba, lakini hakupata. Ila alimgusa Yesu, alipokea uponyaji. Jiachilie kwa Yesu ndugu yangu, upate afya yako kila eneo. Mwamini yeye, yuko kwa ajili yako. Amina.